Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nilizo nazo ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, kutangaza ratiba kamili ya ligi ya mabingwa, yani klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Na ratiba hiyo iko kama ifuatavyo. Usisahau kwamba katika mchezo wa preliminary round, yani zile timu ambazo zinaanzia raundi ya awali, mchezo wake wa kwanza utachezwa kati ya tarehe 18 hadi tarehe 20 Agosti 2023, na mchezo wa marejeano ikiwa ni tarehe 25 hadi tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, huku in the second preliminary round, yani zile timu ambazo zinaanzia hatua ya mwanzo zenyewe mchezo wake wa kwanza itakuwa ni kati ya tarehe 15 hadi tarehe 17 ya mwezi wa 9, na mchezo wa marejeano ukiwa unategemewa kuwa ni tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 29 Septemba. Hapa naomba tuelewane ni kwamba zile timu katika kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa zitakazoanzia hatua ya awali mchezo wake wa kwanza unachezwa tarehe 18 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 8, mchezo wa marejeano ukiwa ni tarehe 25 hadi tarehe 27 ya mwezi wa 8 2023. Lakini zile zinazoanzia in the second preliminary round kunako klabu bingwa na kombe la shirikisho, mchezo wake wa kwanza utachezwa kati ya tarehe 15 hadi tarehe 17 ya mwezi wa 9, na mchezo wa marejeano ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 hadi tarehe 1 Oktoba. Yani katika hizo tarehe inafuatana na ratiba jinsi itakavyoweza kupangwa zaidi. Lakini pia hatua ya makundi itachezwa kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 Novemba ya mwaka 2023. Na ukitazama huo utakuwa ni mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili unatarajiwa kuchezwa tarehe 1 hadi tarehe 3 Disemba. Mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa tatu ni tarehe 8 hadi tarehe 10 Disemba, na mchezo wa nne itakuwa ni tarehe 19 hadi tarehe 20 Disemba, na mchezo wa tano wa hatua ya makundi itakuwa ni kati ya tarehe 23 hadi tarehe 25 Februari mwaka 2024, na hatua ya makundi mchezo wa mwisho itakuwa ni kati ya tarehe 1 hadi tarehe 3 Machi 2024, na quarter final ya kwanza itachezwa kati ya tarehe 29 hadi 31 Machi, na mchezo wa marejeano itafuatana na mchezo wa marejeano. Yes, marejeano ni tarehe 7, ni tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi Aprili, na semifinal kwa pande zote iwe klabu bingwa au shirikisho, mchezo wa kwanza wa semifinal unatarajiwa kuchezwa tarehe 19 hadi tarehe 21 Aprili, na mchezo wa marejeano wa hatua ya nusu fainali unatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 26 hadi tarehe 28 Aprili. Mchezo wa fainali ya kwanza unategemewa kuchezwa kati ya tarehe 10 hadi tarehe 12 Mei, na mchezo wa marejeano ikiwa ni tarehe 17 hadi tarehe 19. Naweza nikasema hivyo. Hiyo ni kwa upande wa shirikisho. Kombe la klabu bingwa inatarajiwa hiyo fainali ya klabu bingwa na shirikisho zimetofautiana. Shirikisho ndio hiyo tarehe 10 hadi 12 Mei, marejeano 17 hadi 19 Mei. Kombe la klabu bingwa barani Afrika fainali yake itafanyika kati, fainali ya kwanza ni kati ya tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 5, na marejeano ikiwa ni kati ya tarehe 24 hadi tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sasa tuje timu za Tanzania Simba na Yanga zitaanzia hatua hipi? Nadhani ndio jambo kubwa ambalo tutakuwa tunajiuliza, Simba Yanga zinakwenda kuanzia hatua ipi katika mashindano ya kimataifa? Usijue timu 10 pekee zitaanzia in the second preliminary round, ni timu 10 pekee, huku timu nyingine zote zikianzia preliminary round. Nyingine zinaanzia in the second preliminary round, yani ile hatua ya mwanzo, na nyingine zinaanzia hatua ya awali, yani ile preliminary round. Yanga wao katika kombe la klabu bingwa barani Afrika wataanzia preliminary round, hatua ya awali. Simba wataanzia in the second preliminary round, yani hatua ya mwanzo. Yanga wanaanzia awali, Simba wanaanzia hatua ya kwanza. Maana ukitoka hatua ya awali unaenda ya kwanza, ukitoka ya kwanza ndo unaenda group stage. Huku upande wa Azam na upande wa Singida Fountain Gate zenyewe zikianzia in the second preliminary, zikianzia upande wa preliminary round.
Msimu uliopita Azam walipata bahati ya kuanzia upande wa in the second preliminary round, lakini msimu huu timu ya pekee inayowakilisha taifa la Tanzania itakuwa anzia in the second preliminary round ni Simba Sports Club, na sababu iko kama ifuatavyo. Simba Sports Club kuanzia raundi ya kwanza, Yanga raundi ya awali. Shirikisho la mpira wa miguu CAF limetangaza idadi ya vilabu ambavyo vitaweza kushiriki mashindano ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Champions League, na ni jumla ya vilabu tukitazama hapa ni jumla ya vilabu 54 vitashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, na ni jumla ya vilabu 52 vitashiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2023 2024. Kwa Tanzania kama nchi itawakilishwa na vilabu vinne kwenye mashindano CAF, ikiwa na vilabu vya Simba Sports Club, Simba Sports Club, Yanga Sports Club, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vitashiriki kombe la shirikisho ambavyo ni Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate, hivyo vitashiriki kombe la shirikisho. Simba, Yanga, klabu bingwa, Azam na Singida Fountain Gate zenyewe zikishiriki kombe la shirikisho, yani CAF Confederation Cup. Kwenye klabu bingwa Afrika ni vilabu 54 vitashiriki. Kwa hesabu ya vilabu 10 vitaanzia raundi ya kwanza na vilabu 44 vitaanzia raundi ya awali kwa klabu bingwa Afrika. Hesabu iko hivi: kwenye raundi ya kwanza vinatakiwa vilabu 32 kuchukua 32 zidisha, chukua 32 zidisha kwa vilabu viwili unapata 64. Alafu nachukua 32 mara 2 ambayo ni 64, chukua 64 toa 54 unabaki na vilabu 10, ndio vilabu ambavyo vitaanzia raundi ya kwanza. Nadhani hapa tutaanza kuelewana kwa nini mahesabu yako hivyo. Kwenye club ranking ya vilabu 10 ambavyo vitashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa msimu 2023 2024 vitaanzia raundi ya kwanza ni timu ambazo zitaanzia raundi ya kwanza hapa: Al Ahly ya Misri, Wydad ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, CR Belouizdad ya Algeria, Simba Sports Club ya Tanzania, Petro de Luanda ya Angola, Pyramid FC ya Misri, Horoya AC ya Guinea na TP Mazembe ya DR Congo. Hizo ndo timu 10 pekee ambazo zitaanzia in the second preliminary round. Zilizobakia zitaanzia preliminary round. Kwa nini iko hivyo? Basi nitaomba ujue iko hivi. Iwapo vitapewa nafasi vipaumbele vya vilabu 8 ambavyo vitashiriki ligi African League kwa msimu wa 2023 2024, vilabu 7 kati ya 8 ambavyo vitashiriki African League vipo kwenye 10 bora ya timu ambazo vinashiriki vilabu bingwa, vinashiriki klabu bingwa kwa msimu wa 2023 2024. Ikiwa hivyo, timu ya Horoya FC itatolewa kwenye 10 bora na itaanzia raundi ya awali, na nafasi yake kuanzia raundi ya kwanza itachukuliwa na Enyimba ya Nigeria ambayo itashiriki Africa League. Sasa kwa sababu Enyimba inashiriki Africa Super League, yenyewe inaweza ikawekwa katika timu zitakazoanzia in the second preliminary round. Sasa timu ya Horoya yenyewe kwa sababu haishiriki Africa Super League ikaja kuanza na timu kama Yanga katika ile preliminary round. Nadhani hapa tumeelewana. Klabu ya Yanga Sports Club ya Tanzania inashika nafasi ya 16 kwenye club ranking, ila kwenye timu ambazo zitashiriki klabu bingwa Afrika yani CAF Champions League kwa msimu wa 2023 2024, Yanga inashika nafasi ya 11 nyuma ya TP Mazembe ambayo ipo nafasi ya 10. Yanga Sports Club itaanzia raundi ya awali kwenye klabu bingwa Afrika kwa ratiba iliyotangazwa ya awali kwenye klabu bingwa Afrika na kwa ratiba iliyotangazwa na CAF. Michezo ya mkondo wa kwanza raundi ya awali itaanza Agosti 18 hadi 20. So Yanga nao ni miongoni mwa timu ambazo zitaanzia preliminary round. Yanga preliminary round, Simba in the second preliminary round. Na kesho draw itachezeka, Yanga itajulikana inacheza na nani na Simba inacheza na timu ipi. Una yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.